Mtazamaji wa channel yetu ya Marjo TV, leo katika kiwanda cha muziki tunakusogezea taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari kwa siku za hivi karibuni, na ni taarifa ni kuhusiana na bidada Nandy, lakini pia mme wake Billnass Bilinenga, wengi wanapenda kumuita Mafioso. Hivi sasa na joint mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mageto ambayo inaendelea kufanya poa sana katika zile slams za muziki duniani kote. Sasa bidada pamoja na mme wake Billnass kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na matukio mengi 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 ambayo yamewafanya waendelee kuwepo mjini siku hadi siku, na kwa siku za hivi karibuni walimfanyia bonge moja la party mtoto wao ambaye anakwenda kwa jina la Naya, na hiyo party iliwahusisha wao, lakini pia mwanao ambaye amemaliza ile daycare, kwa maana kwamba amemaliza masomo yake ya awali ya daycare, na baada ya party waliweza kumzawadia bonge moja la ndinga, kwa maana kwamba gari ambayo itamfanya yeye aende shule katika masomo ambayo yanafuata. Sasa jiulize ambaye unanitazama, lakini pia ambaye unasikiliza hivi sasa, kipindi unamaliza daycare, kipindi hicho ulipewa nini, zawadi gani, ulifanya sherehe? Na kama ulifanya sherehe, ilikuwa ni sherehe ambayo ulipewa zawadi gani? Naye ambaye ni mtoto tu ambaye amemaliza daycare, yeye anapewa ndinga ambayo itakwenda kumpeleka shuleni. Sasa imekuwa ni kama majibizano, kwa sababu watoto wa mastaa sasa hivi wamekuwa wakiishi kistaa, kwa maana kwamba wamekuwa wakiishi vile ambavyo wazazi wao wanataka. Ukiangalia kwa mfano mtoto wa Tanasha Donna, namna ambavyo wanaishi hivi sasa, achilie hivyo mtoto pia wa Rayvanny, Vanny Boy, namna ambavyo mazingira yake anamtengenezea akiwa na mke wake Faima, ni maisha fulani hivi ya kifahari wanawatengenezea watoto wao wakiwa bado wako wadogo. Angalia watoto wa Diamond Platnumz, kina Tiffah, namna ambavyo wanaishi, unagundua kabisa kwamba watoto wa mastaa kuna namna wanaishi dunia yao tofauti na watoto wengine ambao tumekulia uswahilini uswahilini. Sisi kivyetu vyetu tunajuana namna ambavyo tumekuwa. Ukikua ukianza darasa la kwanza mpaka la saba unafanya party ya kawaida, maisha mengine yanaendelea, lakini wengine wanamaliza tu daycare wanapewa ndinga na mazoezi mengine kemkem, wanafanyiwa sherehe ambazo zinakuwa ni memories kwao katika maisha yao. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri kwa mtoto huyo Naya ambaye bado ni mdogo, lakini amefanyiwa party ambayo inakwenda kusindikizwa, kwa maana kwamba baada ya kuhitimu masomo yake ya kindergarten, kwa maana kwamba ya daycare. Na katika moja ya interview ambayo alifanya bidada Nandy, alieleza namna ambavyo ndinga itakwenda kutumika, ni kwamba Naya atakwenda kupelekwa na hiyo ndinga katika masomo ambayo anafuata. Kwa hiyo akianza shule katika muhula ambao unafuata, atakuwa anapelekwa na hiyo ndinga ambayo amemzawadia wazazi wake, kwa maana kwamba baba yake pamoja na mama yake ambaye ni Nandy pamoja na Bilinenga Mafioso ambao wanakwenda mjini kwa hivi sasa. Kapo yao inawafanya waishi mjini, kwa maana kwamba inazungumzwa mara kadhaa katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vijiwe vya umbea kote duniani. Imekuwa ni kapo ambayo ina trend sana kwa hivi sasa. Sasa walimwengu nao hawana dogo katika ule mtandao wa Instagram baada ya kuweza kupost hiyo video wakati wa party, lakini pia wakiweza kumkabidhi gari mtoto wao Naya. Sasa walimwengu nao wameshuka na comment nyingi nyingi ambazo zinaelezea hisia zao namna gani ambavyo wamepokea taarifa hii. Unajua wambea huwa hawana dogo, lakini pia wambea kazi yetu ni kujua maisha ya watu pia wanaishije. Kwa hiyo walimwengu nao pia wameweza kufunguka namna ambavyo wanalichukulia tukio hilo la kumfanyia party mtoto wao Naya akiwa amemaliza ule muhula wa masomo ambao tunasema kwamba ni daycare. Anasema kwamba anatamani kuwa mtoto wa Nandy, akiweka na emoji za kucheka. Pole sana. Anasema watu wana hela, mimi nafuata milioni 2 kwa miaka 10 hivi sasa, akiweka zile emoji za kulia. Pole sana. Anasema hii ni kufuru. Sasa tena dharau kabisa, akiweka emoji za kucheka. Lakini anasema kwamba wasanii wamezidi uongo sasa, akiweka emoji ya kucheka, lakini pia akiweka ile emoji ya kusalenda. Lakini wanasema kwamba si walisema wanalo hawa, afu siku hizi wanapenda kiki sana. Asante sana. Wewe anasema kwamba tafuteni pesa zitapata kazi yake na yapewa, naye atapewa dereva wa kumpeleka shule, hizo sio shida zake. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa hiyo au basi ngoje nitafute hela. Amaliza kusema hivyo, anasema kwamba natamani ningekuwa Naya, akiweka zile image za kulia, lakini pia sifa tu hao nao. Akimaliza hivyo anasema kwamba ataendeshwa tulia, akiweka pia emoji za kucheka. Anasema bado hamjaona mambo mapya ya kwa Mkapa, nyie tulieni tu, na akiweka emoji za kucheka. Walimwengu bwana nao pia wamefunguka sana Kuhusiana na video hii. Tuambie pia kwenye comment hapo chini kwamba wewe unaona kwamba ni mtoto wa nani ambaye anaishi kistaa zaidi, lakini pia ni mtoto wa nani kati ya mastaa ambao wana trend mjini ambaye anaishi vizuri. Angalia mtoto wa, kama nilivyokuambia, watoto wa Zari ambao alizaa na Diamond Platnumz, kina Tiffah, lakini pia angalia watoto wengine kama vile watoto wa Lulu Diva, mtoto wa Lulu Diva naye pia tuambie, lakini pia mtoto wa Rayvanny kama nilivyokuambia hapo awali, watoto wa kina Beka Flavour, tuambie mtoto gani ambaye unahisi kwamba anaishi kistaa ukilinganisha na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika kizazi cha muziki, lakini inaweza kuwa sio muziki tu, hata kule kwenye filamu na sehemu zingine zote ambazo zinahusisha sanaa. Maanake wamekuwa ni kama mashindano hivyo, wanashindana, huyu anakuja na hile, mwingine anakuja na hile, huyu anakuja na lile, yule pia anakuja na hile, kutokana na namna ambavyo wanatofautisha watoto wao na watoto wengine ambao sisi tunatokea uswahilini kivyetu vyetu. Kwa hiyo tafuta hela ndugu zangu, ni Waswahili wanasema hivyo, ukitafuta hela utapata kazi za kuzifanyia hizo hela ambazo utakuwa umezitafuta. Kama unavyoona na haya ni mtoto ambaye amemaliza tu daycare, anapewa ndinga kali ambayo itakwenda kumpeleka shule. Vipi wa kwako mtoto wako ambaye umemzaa hivi sasa, hali yake ambayo uko nayo iko vipi? Masomo ambayo anasoma ni katika shule gani? Tuandikie hapo kwenye upande wa comment, itakuwa vyema zaidi kupitia akaunti yako, lakini pia kupitia Majo TV ambayo unaitazama hivi sasa.